Haleluya. Biblia inasema wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine. This guy had guts. Huyu jamaa alikuwa na ujasiri kweli kweli. Akawaeleza na hii nyingine. Akamwambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine. Natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema lakini aliyahifadhi hayo maneno. Alikuwa akimwangalia Yusufu, alijua this boy, nimezaa mtu sio wa kawaida hapa. Hallelujah. Usisahau hizo ndoto za utotoni. Usije ukazisahau. Aliota akiwa mdogo sana. Alikuwa na miaka 16 wakati huo Yusufu alipoiota hii ndoto. Ilitokea, haikutokea? Mgeukia na jirani yako mwambie na ya kwako itatokea pia. Hallelujah. Hallelujah. Kabla sijaanza kuzungumza mengi juu ya ndoto, njoo tena kwenye Ayubu 33:15. Biblia inasema katika ndoto, katika maono ya usiku. Ayubu 33:15. Tayari umefika hapo. Biblia inasema katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga, na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika ndoto, hebu niangalie mstari, unaangalia mstari wa ngapi huo? Angalia mstari wa 14. Tafadhali nipe mstari wa 14. Hiyo Ayubu 33:14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hatambui. Mungu huwa ananena na watu, lakini tuko busy sana. Unapokuwa uko busy sana, na ni haki yako tu, hatukulaumu kwa kuwa busy. Unaamka asubuhi mapema, unakimbia kazini, unahangaika na mambo mbalimbali, kwa sababu huwezi ukapata muda wa kusikia. Mungu anapozungumza na wewe, anakusubiri wakati umelala, ndipo anayafunua mambo, ndipo huyafunua masikio ya watu. Yaani njia nzuri ya Mungu kuzungumza na mtu na masikio yako yakasikia ni ndoto. Na ana njia mbalimbali za kukufanya usisahau hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo anayatia muhuri mafundisho yale yote alikuwa akikwambia husikii, akiongea na wewe kwa njia ya ndoto anatia muhuri. Sasa unaweza ukasikia. Haleluya. Sasa ndoto pia huitwa njozi. Kwa kizungu chake ni night vision, ni dreams au night vision. Maana yake ni maono unayoyapata wakati umelala usingizi. Maono unayoyaona wakati umelala usingizi. Sasa kwa nini watu wanaota ndoto? Wanaota ndoto kwa sababu mbalimbali. Mungu anazungumza nasi kwa njia ya ndoto, lakini pia unaweza ukapata ndoto ambayo haikutoka kwa Mungu. Chanzo cha kwanza cha ndoto ni mwili wako wenyewe. Unaweza ukasababisha ukaota ndoto.
Isaya 29 mstari wa 8. Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo. Hebu sema mwenye njaa. Kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Sababu ya ndoto yake ni nini? Njaa. Alilala na njaa hiyo siku. Kwa hiyo usiku akaota, yani ameingia Kilimanjaro hoteli, miguu ya kuku hayo. Kuamka asubuhi, kumbe ana ubao mkali. Na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini aamkapo kumbe anazimia, na nafsi yake inatamani. Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni. Anazungumza nini? Wale mataifa walikuwa wanaitamani Sayuni waiteke nyara. Kwa sababu ya tamaa yao walikuwa pia wanaota ndoto wameiteka nyara na wameishinda. Mungu akamwambia sio kweli, ni kwa sababu ya tamaa yao ndio imeleta hiyo ndoto. Kwa hiyo mwili wako unaweza ukasababisha pia ndoto. Haleluya. Kwa hiyo ukiniambia jana usiku nimeota ninakula, swali langu la kwanza litakuwa ulilala umekula? Maana inawezekana ulikuwa na njaa wewe. Ulipata chakula jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwili unapokuwa unatamani kitu unaweza ukaota ndoto. Nisiingie ndani sana hapo, lakini unafahamu ndoto nyingi watu wanaziota. Mwili wako tu kwa sababu ya tamaa unaweza ukatengeneza nini? Ndoto. Kwa mtu mwingine, of course, kwa mfano kuna watu wanapoota ndoto anakutana na mtu mwingine katika tendo la ndoa. Kuna watu ambao ni majini na kuna watu ambao tu ni mwili wake tu yeye mwenyewe umetengeneza hiyo ndoto. Tuko pamoja watu wa Mungu? Hicho ni chanzo cha kwanza cha ndoto. Haleluya. Lakini ndoto hiyo inayokuja tu kwa sababu mwili wako ulikuwa una uhitaji fulani, labda ni njaa kali au kiu sana, haitakuwa ni ndoto inayojirudia namna hiyo. Ndoto pia inakuja kwa sababu ya shughuli nyingi. Biblia inasema kwa sababu ya shughuli nyingi. Mhubiri 5 mstari wa 3. Na hasa shughuli ambazo zimechukua muda wako mwingi na zikachukua mawazo yako. Unaweza ukajikuta, ninaamini wale wanaopenda mpira huu mwezi lazima wameota ndoto nyingi sana. Ameota ndoto za World Cup, anaota na, kwa sababu gani? Muda mwingi alikuwa anaangalia World Cup. Na matokeo yake usiku alipolala akaota, kwa sababu alikaa muda mwingi kwenye TV na anazungumza juu ya hayo hayo, na ikachukua moyo wake kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo anajikuta anaamka asubuhi, Mhubiri 5 mstari wa 3, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Ndoto huja kwa shughuli nyingi, hasa shughuli ambazo hazina hata msingi, ambazo ziko nje ya zile ambazo Mungu anapenda ufanye. Unaweza kujikuta tu ndoto zimekuja kwa sababu ya hizo shughuli nyingi nyingi. Kuna ndoto tu za kawaida, si ndio? Ya, kama ni mcheza mpira, unaweza ukaota ndoto uko unacheza mpira. Ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ya wingi wa shughuli, Biblia inasema wingi wa shughuli. Lakini pia nimesema hivi ni vyanzo vya kawaida vya ndoto. Unaweza ukaota ndoto kwa sababu ya mwili wako, ukaota ndoto kwa sababu ya shughuli nyingi. Unaelekea mtihani, mawazo yote yako kwenye mtihani, unaweza ukaota ndoto juu ya mtihani. Umekuwa una mawazo mengi kwa mfano ya kuoa au kuolewa, unaweza ukaota ndoto zinazofanana namna hiyo, kwa sababu tu ilikamata mawazo yako sana. Sisemi kila ndoto ya namna hiyo ni kwa sababu ya shughuli nyingi, lakini pia kuna ndoto ambazo zimetoka kwa yule mwovu. Ndoto ambayo imetoka kwa yule mwovu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 13. Unapaswa uzijue ndoto zinazotoka kwa adui. Kwa mfano angalia hii ndoto inasema, hii mstari unasema hivi: kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto. Kuna watu bwana wana maneno.
Nimemuotea fulani. Huyo mtu anayependa kusema nimemuotea fulani, msikilize vizuri. Biblia inasema kukizuka kwako nabii au muotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo. Unamsikia huyo nabii au mwotaji ndoto? Ameota ndoto na akakwambia ishara yake ni hivi na hivi, na hiyo ishara ikatukia kama alivyokuambia, lakini kule nyuma akakueleza kwamba tuifuate miungu mingine, akakueleza jambo ambalo sio sahihi. Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Tembeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kusikiza sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Haleluya. Miaka ya nyuma, dada mmoja, tulikuwa tuna maombi asubuhi kila alfajiri kule Vingunguti. Akaja akaniambia, akasema, mchungaji, yani mimi, hebu naomba unisikilize kwanza habari ya Roho Mtakatifu wangu. Nikasema Roho Mtakatifu wako? Akasema eh. Yani mimi huwa ninaota, naweza nikaota usiku. Kwa mfano, nimepoteza kitu nikakitafuta, nikakikosa. Halafu usiku ananitokea marehemu mama. Anaambia, mwanangu, kitu chako hicho hapo mezani. Nikiamka asubuhi nakikuta kweli mezani. Unaona Roho Mtakatifu anavyonitumia mimi? Nikasema, nipe mfano mwingine tena wa huyo Roho Mtakatifu wako. Akasema siku nyingine mwanangu alikuwa anaumwa sana. Akaumwa kweli kweli. Basi usiku mama akanitokea. Yaani wakati mtoto yuko mahututi kashindikana hospitali. Akasema basi mwanangu, nimemhurumia mjukuu wangu. Nimemponya. Kuamka asubuhi mtoto mzima. Nikasema unajua kinachofuata? Akasema atakutokea, ataanza kukuonyesha mizizi. Atakupeleka porini akuonyeshe, chimba mti huu umfanyie dawa mwanao. Nikamwambia huyo sio Roho Mtakatifu. Akasema hapana, ni Roho wa Mungu, kwa sababu amenisaidia sana. Yaani amewahi kumrudishia hela zake zilizopotea, vitu mbalimbali. Nikamwambia huyo ni pepo. Akasema hapana. Nikamwambia sogea. Aliposogea kuweka mkono, mapepo. Sasa anasema kwenye Kumbukumbu la Torati, anasema anaweza akakwambia kitu na kikatokea. Lazima ujifunze jinsi Mungu anavyoongea na utendaji kazi wa Mungu. La kwanza ni kuambia tu moja kwa moja, Mungu ni wa walio hai, sio waliokufa. Mfu yoyote akikutokea, hata kama ni mtakatifu, Mungu sio waliokufa. Mungu ni wa walio hai. Neno la Mungu linasema Mungu ni wa walio hai. Haleluya. Haleluya. Sasa usiangalie ndoto zinazotoka kwa yule mwovu kwa lengo la kukupoteza. Hata kama zinatokea, fuatilia hizo ndoto zinaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini tunaota ndoto? Nimesema ndoto zote zikatoka kwa Mungu, zikatoka kwa shetani pia. Na ndoto pia inaweza ikatokana tu na mwili wako mwenyewe au ikatokana na shughuli nyingi. Lakini Mungu anapotupa ndoto, kwa nini anafanya hivi? La kwanza nilikwambia kwamba kwa sababu kumsikia Mungu sio jambo jepesi. Si kila mtu amejifunza kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kabla sijaenda hapo, naomba unipe Hesabu sura ile ya 12 mstari wa 5. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Aha. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Next. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumteta mtumishi wangu huyo Musa? Mungu anasema kuna watu ambao atanena nao mdomo kwa mdomo, atakapoongea wanaweza kusikia. Tuko pamoja? Mfano Musa, Mungu alikuwa akiongea, Musa anasikia. Lakini akasema hao manabii wengine watakuja katikati yenu, nitazungumza nao kwa maono na ndoto tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengine watapata maono na ndoto. Haleluya. Kwa nini Mungu atupe ndoto? Sababu ya kwanza, kukwambia kinachoenda kutokea baadaye katika maisha yako. Kama tulivyosoma pale kwenye kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 5 na wa 7. Kukueleza yatakayotokea baadaye katika maisha yako. Kukwambia utakuwa nani baadaye. Wangapi wamewahi kuota ndoto namna hiyo? Mungu anakuonyesha baadaye utakuwa nani. Labda uliona umekuwa mbunge wetu, rais wetu, diwani wetu, mkuu wetu wa mkoa, umekuwa baba mchungaji, umekuwa mhubiri wa kimataifa. Wangapi wamewahi kuota ndoto za namna hiyo, za mambo yaliyoko mbele? Haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lango la kwanza ni kukuambia yatakayokuwa baadaye. Mungu alimfunulia hivyo Yusufu, akamwonyesha atakuwa nani baadaye. Haleluya. Haleluya. Lengo la pili la ndoto, kukuonya hatari ambayo iko mbele yako. Kukuonya. Kukuonya uache kitu fulani. Mwanzo sura ile ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Hapo Abimeleki alionywa na Mungu. Unaona mzee Ibrahimu alienda, okay, tusome mstari tu wenyewe. Abrahamu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini. Okay. Akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Abrahamu akanena juu ya Sara mkewe, huyu ni dada yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akatuma watu wakamtoa Sara. So, oh, ni dada yako? Okay. Nijiongezee mke mwingine. Jamaa alikuwa ana wake wengi tayari. Kwa hiyo akaona aongeze na huyo mama. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku. Akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mke wa mtu. Ndio umekufa. Yaani hilo jambo ulilofanya ndio umeondoka hivi. Ndio umeondoka. Umekuwa mfu wewe kwa sababu umechukua nini? Mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza akazungumza nawe katika ndoto. Bwana akamtokea Abimeleki katika ndoto. Sijui alimuona katika umbile gani. Labda aliona ni mtu fulani anaongea naye au malaika anaongea naye, lakini alionywa katika ndoto. Au alijiona yuko mahala akasikia sauti lakini mtu amuone. Lakini mtu akamwambia umekuwa mfu wewe kwa sababu umetoa mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia Mungu anaweza akakutahadharisha jambo fulani liko mbele yako. Mathayo 2 mstari wa 5. Unafahamu story iliyoko hapo. Mamajusi wamepita kwa Herodi, wanamtafuta mtoto aliyezaliwa, mtoto Yesu. Wakaenda Bethlehemu. Herode amemwambia, mkimwona mtoto mje mniambie na mimi nipate kuja kumsujudia. Bwana akawatokea katika ndoto siku. Akamwambia yule jamaa hana nia ya kusujudia mtoto, ana nia ya kumwangamiza huyo mtoto. Kwa Mungu anaweza akakupa ndoto ili kukuonya. Kama umewahi kuota ndoto umechelewa chumba cha mtihani, unaota ndoto unachelewa gari, Mungu yuko anakuonya kwamba kuna spirit of delay inakuja kwenye maisha yako. Roho ya kukuchelewesha iko kwenye maisha yako. Kutokea hapo kwanza omba juu ya hiyo ndoto, lakini kutokea hapo kila utakapopanga safari lazima uiombee. Ukiona una mtihani lazima uombee huo mtihani. Vinginevyo utajikuta tu umechelewa. Utajikuta mtihani unaanza saa 2, wewe unachapa usingizi mpaka saa 3. Unatokeza pale usha paniki, wenzako wana saa nzima wameanza mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uombee, ndio maana yake. Mungu amekuonyesha kwamba kuna jambo baya limekusudiwa juu yako. Haleluya. Kwa Mungu anaweza akakutahadharisha jambo liko mbele yako. Usiseme kwamba mimi usichelewi safari. Amekuonyesha unaweza ukachelewa safari. Kwa sababu kuchelewa huku sio kwa kawaida. Kuna agenda ya kuzimu juu ya safari zako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupa ndoto kwa sababu la kwanza anakuonyesha kitakachotokea mbele, lakini la pili kukuonya uweze kujirekebisha au kukuonya juu ya hatari ambayo iko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia swala la ndoto pia iko hivi. Mungu anaweza akatumia ndoto ya mtu mwingine kukusaidia wewe. Mnafahamu kwamba ndoto aliota ni Farao. Akaota ndoto, Yusufu akaenda kutafsiri ndoto ya mtu mwingine. Kupitia ndoto ya Farao na yeye akapata kuwa waziri mkuu. Kwa kuna mtu mmoja ana ndoto itakayofanikisha ndoto yako. Haleluya. Hebu mgeuke jirani yako mwambie huyo mtu ni mimi. Mwambie sikiliza sana ndoto yangu. Haleluya. Haleluya. Aliota ndoto Farao, lakini na Yusufu naye akafanya nini? Akainuliwa. Akaja kuwa waziri mkuu kwa ndoto ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unafahamu pia aliota ndoto Nebukadneza. Danieli alipokwenda kutafsiri ile ndoto, na yeye akainuliwa, akafanywa kuwa mkuu kwa sababu ya kutafsiri ndoto ya mtu mwingine. Kwa hiyo kuna mtu ana ndoto inayoweza kukuinua wewe. Kuna mtu ndoto yake ndio itakufanya na wewe upate mlango wa kuingia kwenye kesho yako. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu hutumia ndoto za watu wengine kukuinua. Lakini pia Mungu anaweza akatumia ndoto ya mtu mwingine kukutia moyo, usikate tamaa. Usivunjike moyo. Hallelujah. Mungu anaweza akatumia ndoto ya mtu mwingine. Mnafahamu story ya Gideoni. Gideoni alikuwa na jeshi kubwa la watu wengi. Mungu akamwambia, Bwana, hilo jeshi ni kubwa mno, lipunguze. Gideoni akawapunguza wakabaki 300. Adui yake ana jeshi la watu 30,000. Yeye ana jeshi la watu 300. Kwa Gideoni akawa ana wasiwasi sana. Hivi kweli naweza nikashinda hivyo vita? Angalia Waamuzi sura ya 7 mstari wa 9. Ikawa usiku wa huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini, nawe utasikia wanayoyasema, na baada ya haya mikono yako itatiwa nguvu, ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake hata kufikiria mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini. Unaelewa hiyo story? Lakini Mungu anamwambia, tayari nimewaweka wale wa Midiani mikononi mwako, nenda ukaichukua ile kambi. Alijua Gideoni alikuwa anaogopa watu 300 kwa watu 30,000. Kweli hii vita nitashinda kweli? Mungu akamwambia, kama unaogopa ondoka na Pura, usiondoke na jeshi, nenda ukasikie wanayoongea kule kwenye kambi ya Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 12. Nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni, mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi. Hata Gideoni alipofika, tazama, Palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto. Akasema, tazama, naliota ndoto. Na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu. Haleluya. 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 Mtu mwingine anaweza kawa na ndoto ikakutia moyo bwana. Wewe unafuatilia fuatilia ndoto za adui zako pia. Unaweza ukawa na ndoto nzuri zinazokuhusu. Gideoni alienda akajificha ficha, akaenda kusikiliza adui zake wanapeana habari ya ndoto. Na jamaa alitafsiri vizuri sana kwamba upanga wa nini, mkate wa shairi umeanguka kutoka mbinguni, mkate ukaipiga kambi ya Midiani ukaipindua. So, huyo Gideoni huyo. Huyo atakuwa Gideoni huyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama nilivyosema kwamba Mungu anaweza kutumia ndoto ya mtu mwingine kuyainua maisha yako au kukutia moyo na wewe. Kukutia moyo. Watu wanaweza kukwambia, tumeona dada Martha ulikuwa unaimba kwenye mkutano mkubwa, tukaona hivi na hivi. Hukuota wewe, ameota mtu mwingine, lakini akakutia moyo. Akasema, oh, kumbe. Sema nilienda mahala fulani nikakukuta unahubiri, na wewe ulikuwa umeshakata tamaa mambo ya kuhubiri. Sema, oh, kumbe. Haleluya. Nilikuona aisee, ile gari uliyokuwa unaendesha, ai, sijawahi kuiona gari nzuri kweli kweli. Sema, oh, kumbe Bwana ananipa gari. Sema amen. Eti haujawahi kuota ndoto habari za watu wengine? Ya, unaweza ukaota habari ya mtu mwingine na ukamtia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukaota ndoto ya mtu mwingine. Wiki kama mbili zilizopita niliota ndoto. Pastor Felix tulikuwa tunazungumza naye mambo fulani. Nikamwambia, bwana, na ile nyumba yako vipi? Akaniambia njoo uone. Nikaona amejenga nyumba kubwa sana. Nikasema wow, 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 hii nyumba sijawahi ona. Nikampigia simu nikasema, aisee, nimeona umejenga nyumba kubwa. Sema yeye niko nataka kujenga nyumba. Sema endelea mbele, Bwana tayari amekupa hiyo nyumba. Mtu mwingine anaweza kaota ndoto ikakutia moyo. Haleluya. Haleluya. Hebu mgeuke jirani yako mwambie, vipi una ndoto yangu? Maana kuna mtu akiota nzuri hakwambii. Mbaya ndio anasubiri aje akwambie. Ile aliona unasindikizwa airport, hiyo hasemi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kaota ndoto ikakusaidia. Haya nayokuambia ni utangulizi juu ya ndoto, si ndio? Ni utangulizi juu ya ndoto. Sasa kuna mambo ambayo ya kuzingatia sana juu ya ndoto. Nadhani kabla sijamaliza niishie hapo na kukupa hizi dondoo za msingi sana. Ndoto ambazo usipuuze hata kidogo. Usipuuze hata kidogo. Ikitokea zaidi ya mara mbili, usipuuze hiyo ndoto. Ukiota ndoto ikajirudia zaidi ya mara moja, ikawa ni mara mbili au mara tatu, usipuuze hata kidogo. Haina maana kwamba hiyo ndoto kwamba huwezi ukaizuia, ila maana yake ni kwamba Mungu anakuambia usipuuze. Ndio maana hilo jambo. Mwanzo 41 mstari wa 32. Yusufu akasema, na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuwa mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Anamwambia ndoto hiyo kwa vile ilivyo mara mbili, hilo jambo limethibitishwa na Mungu atalitimiza upesi. Maana yake rafiki, Kutakuwa na miaka 7 ya shibe na kutakuwa na miaka 7 ya njaa. Kwa kichwa kinahitajika hapo ni nini? Sio maombi ya kufukuza shibe na njaa. Kuhitajika hekima ya jinsi ya kwenda vizuri katika hayo maeneo. Hallelujah. Akamwambia hilo jambo vile umeona ni mara mbili, be careful. Uwe makini. Usilipuuze. Usiseme tu ni ndoto ilikuwa tamu kweli, ikarudia mara mbili. Hiyo ndoto itatokea. Lakini unaweza ukafanya kitu, ama kuomba kuizuia, au Mungu akupe hekima ufanye nini katika hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto hii pia usiupuuze. Ukisikia hofu juu ya ndoto uliyoiota hata baada ya kuamka, yani umeota na ukabaki unasikia hofu, hiyo ndoto usipuuze. Angalia Danieli sura ya 4 mstari wa 5. Danieli sura ya 4 mstari wa 5. Nikaota ndoto iliyonitia hofu. Sio kila ndoto inakutia hofu, lakini hii ya mzee ilimtia hofu. Mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Ndoto ilimtia hofu sana huyu mzee na akasikia kufadhaika. Ileta hofu. Kufadhaika ni nini? Ni kuwa na wasiwasi juu ya mambo yanayofuata baadaye. What's going to happen to me, jamani? Kunaenda kutokea nini kwenye maisha yangu? Umeota ndoto ukaanza kuwa na wasiwasi. Hiyo ndoto uiangalie vizuri. Angalia pia Danieli sura ya kwanza, sura ya pili mstari wa kwanza. Danieli 2 mstari wa kwanza. Ndoto ambayo inaacha fadhaa, wasiwasi na hofu. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, akatokwa na usingizi. Alipata hofu, akafadhaika sana, akawa na wasiwasi na usingizi ukaondoka. Tena ikifanya kitu kingine, unaona hiyo ilifuata hapo, na usingizi ukafanya nini? Ukaondoka. Umelala saa 6, umeota saa 7, afu usingizi umeondoka. Usiipuuze hiyo ndoto. Angalia mstari wa 28 wa sura hiyo ya pili. Lakini yupo Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Anamwambia hiyo ndoto sio ya kupuuza. Mungu wa mbinguni alikuwa anakuambia kitu. Sema amen. Sema amen. Ukiota ndoto ukafadhaika sana, ukaogopa sana, ujue Mungu wa mbinguni anakueleza kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Mwanzo 40 mstari wa 6 mpaka wa 7. Mwanzo 40 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika. Hao ni wale watumishi wa mfalme ambao walikuwa wamefungwa gereza pamoja na Yusufu. Yusufu ameamka akawaangalia, akawaona wamefadhaika sana. Akawauliza hao maafisa wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Mlikuwa ni watu wa furaha furaha. Mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Hebu muangalie ndugu yako kama amelala usingizi. Muangalie kwanza. Mwambie ukirudia hiyo tabia, usinilaumu nitakachokufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki, hamna shida, tunajua umetoka kazini umechoka. Umechoka, lakini jitahidi tu usikilize maneno ya Mungu. Sema amen. Wakamwambia, tumeota ndoto wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, nawaomba mniambie, kufasiri si ni kazi ya Mungu? Kwa hiyo sasa Yusufu, wewe ndio Mungu?
Naomba mniambie, kufasiri si ni kazi ya Mungu? Maana anawaambia mimi ndio nina Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kama kufasiri ni kazi ya Mungu, usimwambie ndoto yako yeyote, kwa sababu anayeweza kufasiri ni nani? Ni Mungu. Kwa lazima umwambie mtu ambaye ana Mungu, kwa sababu kufasiri ni kazi ya Mungu. Haleluya. Mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota huko mzabibu mbele yangu, na kadhalika na kadhalika. Sema amen. Angalia Mwanzo hiyo ya 41 mstari wa 8. Nachozungumzia hapa kwamba ni ndoto iliwafadhaisha kiasi kwamba mpaka Yusufu alipowaangalia aliwaona wamefadhaika, wamekosa raha kwa sababu ya ndoto. Unapoona ndoto imefanya namna hiyo, usiipuuzie. Usiipuuzie. Mwanzo 41 mstari wa 8, hata asubuhi roho yake ikafadhaika. Huyu ni Farao ameota ndoto. Aliota ndoto, roho yake ikafadhaika. Mwingine umeota jana usiku, mpaka saa hii hujachangamka bado. Kila ukikumbuka tu ile ndoto unapoteza furaha, unakuwa na huzuni. Hiyo ndoto usiipuuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Kwa nini? Yusufu alisema kufasiri si ni kazi ya Mungu? Kwa hiyo waganga walishindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waganga walishindwa kwa sababu kufasiri ni kazi ya Mungu. Sema amen. Kwa hiyo rafiki, nimekupa utangulizi kwenye ndoto. Haleluya. Kwa hiyo ndoto ni njia ambayo Mungu amekuwa akizungumza nasi. Lakini pia lazima ujue pia kuna vyanzo vingine vya ndoto. Hata mwili wako unaweza ukaleta ndoto. Shughuli nyingi zinaweza kukuletea ndoto. Na mapepo wanaweza ukaleta ndoto. Haleluya. Na Mungu anaweza kaleta ndoto kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, lakini na kwa njia ya malaika. Malaika pia wanawaletea wanadamu ndoto. Haleluya. Kwa lazima ujue ndoto yako imetoka ufalme gani. Haina maana kwamba ukiota mapepo kwamba ni shetani ameleta ndoto. Na Mungu pia anaweza kukupa ndoto lakini ukawaona mapepo. Mungu anaweza akakupa ndoto ukaona mapepo, lakini hiyo ndoto ikawa haikutoka kwa shetani. Ni Mungu anakuonyesha kinachoendelea katika maisha yako, kwamba unashambuliwa, adui wamekuzunguka, hali sio salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiota ndoto hizo kama imejirudia mara mbili, ukaamka umefadhaika, hiyo ndoto au ikaacha athari baada ya kuamka. Mtu mmoja aliota ndoto tena mchana, kaota ndoto mtu anamlisha dawa, amelala mchana, alipoamka anasikia mdomo mchungu, anaonyesha mwenzake, hebu angalieni kama kuna mtu alikuwa ananilisha dawa. Wanaangalia wanakuta ulimi ni wa rangi ya kijani, na ilikuwa ni ndoto tu, lakini anaona ile ndoto imeacha athari. Ulikuwa umelala usingizi, ukaota ndoto, umeng'atwa, umegongwa na nyoka kwenye mguu, na ukaamka ukasikia mguu kweli unauma. Ilikuwa ni ndotoni, lakini mpaka umeamka bado mguu unauma. Ilikuwa ni ndoto tu. Mtu amekukata kofi, unaamka bado unasikia panawaka hapo. Hiyo usiipuuze hiyo. Usipuuze, useme ilikuwa ni ndoto tu. Hapana. Hiyo ndoto usiipuuzie. Kwa sababu kama ingekuwa ni ndoto tu usingeamka unasikia panawasha. Haleluya. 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 Umeota mtu alikuwa amekukaba mpaka unaamka bado. Kama ingekuwa ni ndoto tu, kwa nini umepoteza pumzi? Ingekuwa tu ni filamu. Kwani ukiangalia sinema mtu amekabwa na wewe pumzi zinakuishia? Hapana. Kwa hiyo haikuwa ni ndoto tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.